Ni wale marginalized community hao Ogiek wapewe mashamba yao, na wale wengine ambao wako neighboring waweze kugawiwa mashamba yao, ili pia kuweze kuwa lifted caveat ambayo iko katika hiyo area yote. Vile wananchi wa Elburgon wanasema hata wao waangaliwe wapi ona maleroha oh hau. Lakini Your Excellency, nikitaka kushukuru kwa sababu mpango wa affordable housing ambao ulikuwa unaendelea pale Kasara, pale St. Clair's is 90, 200 units. Kunao tena unaweza kuanza wa pale Michinda wa nyumba 3,000, na mimi najua hiyo ikikua itakuwa na nafasi nzuri ya vijana wetu kupata kazi, kwa sababu wakati hiyo kazi itakuwa inaendelea pale kutakuwa na vijana wengi wataweza kupata kazi. Tulikuwa na hao maofisa wa housing, na mimi naomba tu utoe amri juu niliwaambia lazima watengeneze mashule zetu. Hiyo shule yetu ya Sokoro Primary School, ya New Creation, ya Michinda, ya DB, wakija kutengeneza hapo hizo viwanja zetu zitengenezwe vizuri na tujengewe administration block na lab katika hizo mashule, kwa sababu hizo shule ndio zitaserve that particular community. Your Excellency, tunaendelea na nafikiri kandarasi ya soko ya Elburgon through ya affordable housing ambayo governor ataongelea, nafikiri iko tayari kuanza. Ile ya Molo PS aliniambia anajipanga, mimi najua ukisukuma hapo tutaweza kupata soko mzuri pale ya ESP market pale katika Molo Town. Your Excellency, mimi nilipiga hesabu na kwa your advice nikaona ya kwamba hapa watu wakitaka huduma yoyote ya serikali either wanaenda Kericho ama wanaenda Nakuru. Services kama land registry, services kama mambo ya application ya passport, kwa sababu hakuna Huduma Center ambayo iko katikati ya Kericho na Nakuru. So mimi kwa msaada wako na guidance ya His Excellency the President ukanisaidia, sasa tuko na Huduma Center ambayo iko almost 50% complete hapa Molo Town. Kwa hivyo nahakikisha kwamba vijana wetu wataweza kupata passport application hapo na services zingine including ICT hub ambayo itakuwa pale, na najua ikiwa tayari utakuja ku grace your occasion. Your Excellency Deputy President, nilikuona ukifanya empowerment program kule Nyandarua, nikaona ukifanya empowerment program ingine kule Mathira, nikakuona ukifanya empowerment program ingine Gatundu North. Sasa mimi nataka tupangane tufanye empowerment program ya group zetu za hapa Molo constituency. Hapa Your Excellency, kuna kama mama rafiki yangu Deacon ako na kikundi cha widows zaidi ya 300, na hao ni wale ambao walipoteza mabwana zao. So mimi najua tukipangana na wewe tutakuja tufanye empowerment program ya hivi vikundi ambavyo viko hapa. Ya mwisho, nimeona Your Excellency watu wanakuja kukutembelea Karen, viongozi wanakuja hapo unawaongelesha, sisi unauliza siku ya Nakuru ni ya lini. Hawa wachungaji wananiongoza kusema hata wao wanataka kuja kufanya ibada hapo Karen. Sasa najua hiyo Your Excellency utasema. Nikimalizia leo, Your Excellency, nimeona kuna chama ambacho kimeanzishwa kinaitwa sijui kusikiza sijui kitu kama hiyo. Your Excellency, kama umeangalia hapa ungedhani ya kwamba kwa sababu hapa panaitwa Aremi na hii kijiji next inaitwa Nyakiambi na hii ingine inaitwa Shiefonde, ungedhani wale hapa wataongea kwa lugha moja, kwa lugha ya Kikuyu. Ni kweli ama ni uongo? Lakini yote imeendeshwa kutoka kwa wachungaji kwa lugha ya taifa, kwa sababu sisi hapa tunao Wajaluo hapa, tunao Waluhya zote za nchi yetu ya Kenya, na tunakaa vizuri kama ndugu na dada. Tafadhali tunakuomba mambo ya kututenganisha kwa misingi ya kikabila, tafadhali hiyo hatutaki hata kidogo. Sisi watu wa Molo twanakanywe twegeke hao vile mheshimiwa anaongea kuhusu hiyo crashes, tunanyoroshwa 207 tukanyoroshana, 92 tukanyoroshana, tukakubaliana never again will we allow ourselves to be divided kwa misingi ya kikabila. So hearing that there are political parties that are tribal political parties, it is very unfortunate, and these people are not boarding. Nitaachia hapo, Your Excellency. Ningetaka kumwalika our county member of National Assembly, Mheshimiwa Liza Chelule, akuje apeane rambirambi zake. Tukamkaribishe Mheshimiwa Anjilo kwa makofi.
Thank you.